Naam, tukiangazia maslahi ya watu walio na ulemavu ni kwamba Wakenya wametakiwa kusimama na watoto wao na walio na ulemavu na kuwasaidia kukuza ujuzi wao wa kijamii na majukumu. Afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya watoto ya Gertrude, Dr. Robert Nyarango amesema upatikanaji wa elimu jumuishi, huduma za matibabu na mipango ya kujikuza ni nguzo muhimu ya kuwawezesha watoto wao kujiimarisha katika jamii. Akiongea wakati wa hafla iliyoshirikisha michezo na huduma za matibabu, Dr. Nyarango alisema kuianisha elimu na ujuzi wa kijamii na matibabu kutawawezesha wanafunzi walio na ulemavu kujiimarisha kiafya mbali na kupata fursa za ajira na hivyo kujikimu kimaisha.
So it helps to improve their social skills, helps in their interaction with one another. We've been able to impart knowledge to parents and caregivers and also teachers in special schools on how to better care for children. We've also received a lot of inquiries from members of the public on ways of how to take care of children.
Here today, it's not just a sports day. We even have occupational therapy. We're really trying to enhance their skills, interact with them and have fun with the kids. So we now understand the spectrum of children with disabilities, what it takes to take care of them, what support we can give to them.